Kanisa lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaomba uandae moyo wako na uchukue Biblia yako. Na unapochukua Biblia yako siku ya leo, tumebarikiwa kuwa na mzee katikati yetu. Mr. Kuria, naomba usimame na usonge hapa mbele. Tupigie huyu mzee makofi. Sijaita interpreter. Mzee huyu tunamjua, ndiye mweka hazina wa kanisa, is our treasurer. Na siku ya leo anapanda katika madhabahu ya Bwana na kazi tofauti na huduma tofauti, si ya kuweka pesa. Mungu amemwandaa siku ya leo na ndiye ambaye atatumika na Bwana kuleta neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibu sana katika madhabahu na Mungu akutumie. Nina imani ya kwamba Mungu amekuandaa. God bless you.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa nataka tuchangamke kwa sababu nimekuwa kwa muda sijasimama hapa kwa madhabahu ili niweze kupea ama kulisha watu na neno la Mungu, lakini Mungu ni mweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutazunguka namna gani kwa jangwa, Bwana Yesu asifiwe, bado tutajikuta katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninasema anastahili kwa sababu hiyo wiki yote imeisha, tumekuwa na mambo mingi sana kutoka Monday mpaka jana, tumekuwa na mambo mingi sana ambayo tumekuwa tukipitia. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana amekuwa nasi. Nilikuwa naona kuna mambo mingi sana imekuwa ikiendelea, accidents nyingi zimefanyika, mambo mengi yamefanyika, lakini mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo niko na jambo la kuambia Mungu anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Hakuna Mungu mwingine wa kutumikia ila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Okay, niseme Mungu ni mwema. Mimi na familia yangu tuko wazima, watoto wamerudi shule salama, na ninashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo nikapewa wanashiro nishukuru kwa sababu ya kunipea hii nafasi ya kusimama hapa mbele yenu na kanisa pamoja na uongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikuje tujaliwe tuweze kujifunza neno la Mungu na tulishwe na neno la Mungu, na ndio tuweze kupata nguvu na kuweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna maneno ambayo ningetaka na tuangalie masaa. Bwana Yesu asifiwe. Msiseme ni mimi nimewachelewesha, kwa sababu tumeona ile saa mmenipatia na lazima niache message yangu imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka uambie huyo mwingine, nataka kuhubiri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aongeleze huyo ako karibu na yeye. Nataka kuhubiri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ya siku ya leo tunaiona katika kitabu cha Hesabu ama kitabu cha Numbers, ambao ni tumesomea kutoka mstari. Sitaki kurudia hiyo maneno yote kwa sababu ni hadithi ndefu, na mimi bora tu message yangu ingie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na wazee wawili ambao tunaona hapa. Tuko na mzee ambaye ni mzee wa kawaida na mzee ambaye mwingine mzee ambaye anatumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Balak na Balaam. Bwana Yesu asifiwe. Siulize huyo mwingine, wewe unataka kuwa nani? Na anatupea jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watu wawili ni watu tofauti. Biblia ikituelezea wao ni wazee, lakini ni wazee wawili, matendo yao ni gani? Tofauti. Kwa sababu tunaona ya kwamba tuko na mtu ambaye anatumika na Mungu na kuna mtu mwingine ambaye anataka kufanya mambo yake vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Kwanza tunaona ya kwamba Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Bwana Yesu asifiwe. Hii hadithi imeanza ukienda ukurasa wa 20 22 pale ikimalizia, utaona huyu Balaam alikuwa amemuita Balak. Balaam alikuwa ameita Balak kitambo, lakini naye Balak sio watu wale walikuwa wanaitwa wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye alikuwa anataka kwanza kujua ni nini nimeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Balak alikuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati alikuja hapa, wakati alikuja naye huyu, kwa sababu ni binadamu, ni mtu ambaye ako na mambo ya ubinadamu. Wakati alikuja kwanza alianza na kumhongo. Bwana Yesu asifiwe. Alianza na hongo, kwa sababu tunaona kwanza alimchinjia mbuzi, alimchinjia ng'ombe. Ukienda pale mstari wa mwisho, alimchinjia ng'ombe ndio kwanza akule, ndio akubali kile anamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akakuja ndio amuelezee sasa vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatakaga kwenda hasara tu bure. Unataka kwenda hasara kufanyia watu, unakuta watu wametulia, hakuna kitu wamekufanya, lakini unataka kwenda hasara ndio walaani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Balak alikuwa ametayarisha ng'ombe wengi sana, kwa sababu tutaenda mpaka mwisho. Alikuwa ameandalia ng'ombe, alikuwa ameandalia ibada saba, madhehebu saba, na kila dhehebu ilikuwa inatolewa ng'ombe moja na mbuzi moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipiga hao wote wanakuja wangapi? Wale wanafanya hesabu haraka haraka. Tuko na madhehebu saba, na kila dhehebu inachukua ng'ombe moja na mbuzi moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote anafanya sio ati kwa sababu kuna mtu anabariki, sio kuna mtu anasaidia, anataka kulaani watu wa Israeli na hakuna kitu wamemfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunakuanga hivyo. Kuna mtu anasikia chuki yako tu hivyo bure na hakuna kitu umemfanyia, hakuna hasara, hawezi enda. Bwana asifiwe. Akamwita naye, wacha nikwambie, hawa watu wanafanyanga kazi sana na kazi mbaya. Bwana asifiwe. Na kazi ya kuchoka, kwa sababu Mungu huwezi laani chenye Mungu amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona ya kwamba wakati Baraki alikuja, Balaamu akamwambia vile alikuwa anataka, akamwambia basi. Naye Baraki kwa sababu sio mtu wa kukataa, alifanya vile aliambiwa. Lakini yeye Baraki alikuwa aliambia Mungu, hebu mimi kitambo niende niseme vile anataka, nitakuwa nakuja na kuuliza na kuomba ruhusa tu niambie vile nitakuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipotengeneza madhehebu yake saba, akamwambia, na ujue huyu ni mtu alikuwa tajiri, mtu ambaye anatoa ng'ombe saba wakati moja. Bwana Yesu asifiwe. Saba ni mtu alikuwa tajiri. Kwa hivyo yeye hakuangalia utajiri wake na hakuangalia yeye vile ati kwa sababu mimi ndio nimetumwa naogopa nisimo. Alimwambia we si kwani sadaka ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ile madhehebu inatolewa ni ya nani? Nimekuambia waambie huyo mwingine tunahubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hatuko pamoja. Ibada ni ya nani? Ni ya Balaamu. Si yeye ndiye ameita Baraka. Kwa hivyo ni ya nani? Alimwambia wewe kaa hapa, si ametayarisha kila kitu. Kaa hapa niende niombe ruhusa, niulize Mungu vile ataniambia, nitakuja nikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hasara.
Amechinja ng'ombe zake, amechinja mbuzi zake, tena amechukua muda wake, ameambiwa kaa hapa. Mtu ambaye ako na utajiri kama huo anaambiwa wewe kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Niende niulize Mungu, nikuje nikuelezee. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwacha na akaenda. Hakutaka kujua huyo, hata hakumwambia nitatumia dakika 5 ama nitatumia saa moja. Alimwambia wewe kaa hapo mpaka niku. Kwa hivyo kuna watu ambao wanafanyaga mambo ya hasara na hasara kubwa sana kwa sababu ya mambo ambayo haikuhusu na haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Unatakaga kubomoa chenye hujajenga na hujui gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Balaam hakujua ile hasara Yakobo alikuwa ameenda ndio aitwe Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii jina kuitwa Israeli ni Mungu alimbariki, na kuna ile gharama alikuwa amepitia ndio Mungu aweze kumfanya nini? Kumbariki. Na wakati Mungu alimbariki, hakuna mtu angeweza kumlaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati sitaki, najua tumesoma na tutaendelea na kusoma, lakini nataka niende mpaka mstari wa 11 ambao unasema ya kwamba wacha niingie mstari wa 10. Wakati aliporudi, na unaona amewekwa pale masaa yale yote amekaa pale na ametumia pesa yake. Naye wakati Balak alikuja alimwambia, nani awezaye kufanya radhi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli? Nani nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu alikuwa ameita Balaki akuje alaani Israeli, lakini badala ya kuwalaani amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuchimbia mwingine shimo, unakuta wewe ndiye umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, kama unataka hata wewe ubarikiwe na watoto wako wabarikiwe, badala ya kuchimba shimo karibu ati na jirani yako ndio watoto wako waanguke, panda matunda ndio wakipita wapite wakikula. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa ninakuja, nataka tuingie sasa kwa ile point, nataka tuingie kwa sababu niko na point 9 ambazo nataka tujifunze nazo. Kwa sababu kitu ya kwanza, na ningetaka tupelekane hapa vizuri. Mtu mmoja ama niseme tunakuwa tunaomba na kanisa huwa linajitolea sana. Tunakaa hapa tunaomba na kila mtu huwa anajaribu kuomba. Kuna kila mtu anakuwa na mambo ile anakuwa amepanga anaombea, ama ukikuja hapa kuna yale maombi umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaweza kuwa mambo matatu yamefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, unaweza kuwa umeambiwa usubiri. Jambo la pili, unaweza kuwa umeambiwa, unaweza kuwa umejibiwa. Na jambo la tatu, liwe hata hakuna kitu umejibiwa hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo tuko pamoja. Na nataka tujifunze, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa watoto wa Mungu kupitia Yakobo. Sisi tutakuwa wana wa Mungu ama tutaongea na Mungu kwa njia gani? Si ni njia ya maombi. Kwa hivyo sisi kuongea na Mungu na kuongea na Mungu tutakuwa tukipitia njia ya maombi. Na ndio maana niko na mambo ambayo ni mambo 9 ambayo yanaweza fanya tukose Mungu akose kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaendelea nikimpea tu mifano kidogo kidogo ndio Tuweze kupelekana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akajenga nyumba mzuri sana na ikawa nyumba ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile nyumba alikuwa amejenga hivyo, alikuwa anataka ya kuuza. Na wakati alimaliza, alienda na akapata rafiki yake na akaona, akampeleka akaona ile nyumba alikuwa amejenga. Wakati rafiki yake alienda akaona ile nyumba na akaona nzuri kabisa na iko sawa na vile alikuwa anataka nyumba kama hiyo, akaona hii iko sawa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo rafiki yake akamwambia, sasa niuzie nyumba. Wakaenda wakakaa chini, wakasikizana na bei na kila kitu, wakasikizana na wakaenda kwa wakili wakaandikiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo alikuwa anaonyeshwa nyumba vile inakaa na vile iko, kuna pale city kuna kamsumari kalikuwa pale kama haka kako hapa. Nataka kuongea juu ya haka kamsumari. Na wakati mwenye alikuwa anauza nyumba akamwambia, kila kitu iko hapa, nimekuuzia, lakini haka kamsumari sijakuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ameuziwa na kila kitu, lakini kamsumari hajauziwa kamsumari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaenda naye huyu, kwa sababu anastiri kamsumari tu na mimi kila kitu hii ingine yote nimeipenda. Hapa wakawezi zuia. Bwana Yesu asifiwe. Na akakubali na wakaenda wakaandikania. Sasa shida ikatokea wakati mwenye amenunua nyumba ameita sherehe, ndio wakuja washerekee wafungue nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na akaita wageni. Wakati walipo siku ilifika, naye mwenye ile nyumba akakuja. Mwenye hata huyu mwenye ameuza nyumba amealikwa. Kale kamsumari wakati aliulizwa ni kwa nini hataki kukauza, alisema wakati ambapo utanialika huku kwako, mimi nikikuja na koti nitakuwa nikihang wapi? Pale kwa kale kamsumari. Na sasa huyu mwenye nyumba wakati aliitwa, siku na wageni kuna kufungua nyumba. Sasa wakati aliitwa akakuja. Akakuja na kamfuko yake, alikuja na kamfuko. Tuseme kamfuko kalikuwa kama haka, lakini yeye alitumia alikuwa ameenda akaua panya, akamake sure hiyo panya imekaa kama siku 3 4 hivi. Na wakati alialikwa wakakuja, ile masaa wageni wanaingiaga, akakuja na mfuko yake na akahangwa kamsumari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamsumari wapi? Hakuuza. Na hawezi ulizwa akiweka kitu hapo, kwa sababu hiyo hakufanya nini? Hiyo hakuuza, hiyo ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa masaa ya mchana wageni wameanza kuingia, wakaanza kuingia kwa nyumba. Na mnajua sasa ni wakati wa mchana. Jua ndio hiyo imewaka. Unafikiria hiyo nyumba imekaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba imekaa aje? Hakuwezi kalika. Ile nyumba ikanuka. Wageni hata wakiwa wameitwa, mtu anaingia anatoka anaenda. Watu wote wakaenda. Sasa ule mwenye nyumba akashindwa, kwa nini watu wameenda? Kwa nini nyumba inanuka hivi? Lakini hajui kuna kitu iko kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akachukua hatua, akaona, akaangalia, akaangalia, akakuta pale kwa msumari kuna kitu kamewekwa pale na harufu inatoka pale. Na ndio maana akachukua hatua, akaenda akaambia mwenye alimuuzia nyumba, kwa nini umeweka ile kamfuko yako pale na umefukuza wageni wangu? Akamwambia, sasa mimi nilikuuzia nyumba, sikukuuzia kamsumari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamwambia, hapana, haiwezi kuwa hivyo. Labda either unirudishie pesa yangu ama utoe hiyo msumari yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye mwenye nyumba naye mwenye kuuza nyumba akamwambia, ni sawa, mimi kile tutafanya sina shida, msumari nitakuachia, ila utang'oa ama utafanya nini nayo sitaki kujua, lakini kile utafanya, hiyo msumari kutoa hapo ama ndio ikue yako, utanunua vile ulinunua hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Naye kwa sababu alikuwa amependezwa na nyumba na kila kitu iko sawa, akasema hakuna shida, wacha ninunue. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akanunua.
Alinunua bei moja na yenye alikuwa amenunua hiyo nyumba yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme hivi, sisi tunakuanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anakuanga na kamsumari. Yesu uliokoka, lakini kuna kamsumari ulibakisha hapo. Mungu akikuja ndani yako tu hivi, anasikia ile harufu inatoka hapo, hawezi kaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kakitu, Yesu uliokoka, kanisa unakujaga, ile mambo mengine unafanya, lakini kuna kamsumari kako pale rohoni yako ambapo kanazuia maombi yako ijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hako kamsumari ni kagani, hicho kiatu kivue. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, upendo. Upendo ni kamsumari kamoja ambapo kako ndani yako. Hutaki kutumia upendo, hutaki kupenda watu wale wengine, kwa sababu kuna kakitu umeweka ndani yako na katazuia maombi yako ijibiwe, hata ukiomba namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jaribu, hata kama ni gumu namna gani, jaribu kujifunza kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo utazuia maombi yako ijibiwe. Upendo utazuia Mungu akae ndani yako, kwa sababu akijaribu tu kukukaribia, anasikia harufu ile inatoka kwako, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nitaenda haraka haraka kwa sababu ya masaa, sitaki kuweka sana. Jambo la pili leo tunaiona katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 38. Kama kuna mtu anaweza patikana, anaweza nisomea Luke
Luke 6.
6:38.
Give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For the measure you use will be measured to you.
Luke. Thank you. Luka 8 wa mstari wa 38. Ambayo inasema kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kujitolea, kusaidiana. Kukosa kusaidia inaweza kuwa ni kale kamsumari kamewekwa kale kamfuko ambapo kanatoa harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tumejaa hapa kanisani na tukae hapa na tulie, lakini tukitoka hapa hakuna kitu Mungu amesikia kwa sababu ya kukosa kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo Mungu anaweza tuangalia akikuja, akijaribu tu kuingia ndani yetu, kama wale tu wageni waliingia na wakatoka kwa sababu ya ile harufu ilikuwa inatoka ndani ya nyumba. Mungu akiingia kwa roho zetu, akiangalia roho zetu, akiangalia ile harufu inatoka, akose kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujifunze kusaidia. Jaribu hata kama huwezi, kwa sababu unataka maombi yako ijibiwe, kwa sababu unataka kukaa na Mungu, lazima ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo lingine linazofanya kuwa tukose kubarikiwa na maombi yetu, tukose kujibiwa, ni ambayo tunaiona katika kitabu cha Yakobo 4:3. 4:3. Maringo. Bwana Yesu asifiwe. Maringo. Yaani ati wewe ukiwa na kitu unaona wewe ndiye mwisho, hakuna mtu mwingine anaweza kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mambo nataka tujifunze kwa sababu hii imerudisha kanisa nyuma sana. Hii ni mambo ambayo imefanya hata tukikesha mpaka asubuhi hakuna kitu inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja hapa kwa ibada tunakaa tu, tukiingia bila tuliingia tunatoka tu hivyo, hakuna kitu tunatoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusomewe hiyo Yakobo ile 3.
James chapter 4 verse 8. For when you ask, you don't receive anything because the reason you ask is wrong. You only want to see it for your own pleasure.
Bwana Yesu asifiwe. Ati mimi nikibarikiwa na gari hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikibarikiwa na kitu ambayo inaweza tumika kwa watu wote, naona hiyo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kamsumari nyingine tumeweka kamfuko pale, itakosa maombi yetu ijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tuko pointi ya ngapi? Wale tunapelekana ya tatu. Oh. Kwa hivyo naona kama wengine wametoroka kidogo. Haya, namba 5 na namba 4, kukosa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hakoseaki. Luka 6:12. Luka 6:12 mstari wa 15. Lazima tujifunze kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi saa hii tuko hapa kwa sababu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Si ati tumefanya, si ati tumetenda mema, si ati tumekuwa tukitenda mema, lakini ni msamaha. Yesu akaona, Mungu akaona msamaha, akatoa mtoto wake mmoja wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kusamehewa. Ni jambo gani hili kubwa hivi ulifanyiwa ambalo huwezi samehea? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunataka kuweka kamfuko ambapo kanatoa harufu mbaya, ndio maana tunakataa kusamehea, kwa sababu hatutaki Mungu akae ndani yetu, ndio hatutaki kusamehea. Kwa hivyo sasa hata tukikaa tunakaa tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja hapa tunaomba, lakini ni makelele tu tunapigia Mungu. Mungu anajua ya kwamba hiyo siwezi jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hata ile ingine yote uko nayo, lakini hauna msamaha ndani yako, hakuna kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kukosa kutafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mahali ambapo uko utafute amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani ni kitu cha maana sana. Hauwezi kaa mahali bila amani. Tunahitaji amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hiyo tunaiona katika kitabu cha Mathayo 5:23 mpaka 23 mstari wa 24. Mpaka watoto wetu wanahitaji amani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wasipopata amani hawataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hii mambo yote unaona ikifanyika katika nchi yetu ni mambo ya kukosa amani.
Unasikia ya maandamano na nini na nini, watoto wetu hawapewi amani, kwa sababu unasikia mtu akiongea hatakikani aseme vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupee watoto amani, lazima maboma zetu kuwe na amani, lazima kanisani kuwe na amani, kwa sababu hapa tukikosa amani tutakuta nani hapa Sunday? Tukivurugana leo, wacha tuseme tumevurugana leo, tutakuta hapa nani Sunday? Kwa sababu kila mtu yote anataka amani. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha kwanza tutoke katika pointi zetu kidogo, tuingie side nyingine. Kuna jambo lingine nilikuwa nataka tujifunze siku ya leo ambalo ni la watoto wetu, kwa sababu unajua sasa tunaendelea na kuwa na vizazi, vizazi na vizazi ambalo watu wanakuja wakilelewa na malezi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sisi vile tulikuwa sio vile akina Baba Elimu walikuwa, na sasa wale wako hawa wanajiita Gen Z ni wengine, na kuna wengine wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuelezea kuhusu watoto. Mzazi anafaa kuwa, kwa sababu nimeona mambo mengi imetokea kwa watoto, kwa sababu unasikia tulienda mkutano wa shule siku ingine, tukakuta kuna vita kubwa sana katikati ya wazazi, watoto na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi, kwa sababu mtoto akifika nyumbani anakuwa tofauti, akienda shuleni anakuwa tofauti na pale umempatia mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo mtoto ako pale shuleni anafaa kukaa vile anafunzwa nyumbani, kama tunataka tuende laini moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile utafunza mtoto nyumbani, hata akienda shuleni ataenda kukitumia pale. Lakini akikuja hapa nyumbani akute mafunzo ya shuleni na ya nyumbani ni tofauti, lazima kuwe na vita pale katikati, akiona aidha mwalimu anamuonea ama shule sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka tujifunze mambo manne kwa watoto. Jambo la kwanza, mtoto, kuna mtoto wa kutoka mwaka moja mpaka anaingianga grade 1 na miaka ngapi? 6, si ndio? Ama 7 hapo, 6, si ndio? Kwa hivyo tuko na kikundi cha kwanza ambacho ni cha kutoka mwaka moja mpaka mwaka wa 6, ambayo wewe kama mzazi unafaa kuwa pale kama komanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto akiwa mwaka moja mpaka miaka 6 unafaa kuwa komanda kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Komanda ni kusema nini? Wewe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye kusema. Wewe lazima afanye kile unamwambia. Ndio tunaona mtoto mdogo, tunaona hata kaka kangu kakijaribu kuja hapa mbele kanaendewa. Kwa sababu kanaweza furahi kukaa hapa, lakini lazima kakae vile mzazi anataka. Kwa hivyo hapo lazima kuwe na komanda. Lazima kuwe komanda pale. Wakati ambapo huyu mtoto ako pale ile age, ndio sasa anaanza kujifunza kuongea, ndio anaanza kujua, na hapo ndio anaanza kumpeleka PP1, unampeleka PP2. Sasa malezi inaanza kubadilika na kuwa tofauti. Anaingia class 1 mpaka grade 6. Saa hii nimejaribu kuwekwa kwa njia nyingine. Kutoka hiyo miaka ingine 6, kutoka grade 1 mpaka grade 6. Hapo nayo wewe unakuwa coach. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo unajua wakati ule mwingine wewe ndio ulikuwa kusema. Sasa hapa mtoto ameingia shule, kwa hivyo ako na watu wengine wanamfunza. Kwa hiyo sio wewe peke yako, ako na mwalimu pale.
Sasa sio vile sisi tulikuwa tukisoma shule tulikuwa tunasoma ABCD. Saa hii na ikakuja hapo kudu. Saa hii sijui iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuja wakati ile anakuja kukuambia nawe na hapana, sio hiyo, ni ABCD. Hiyo hajui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hapa lazima uingie stage nyingine ya kuwa coach. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpelekane ndio uweze kushikana na wale wengine, lazima kuwe coach hapa. Umeondoka klasi ya kuwa komanda. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambie, hakuna maisha magumu kama ya mtoto ambaye anakochiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi niko na yeye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto ile maswali ananiulizanga. Unajua saa hii ndio ameanza kujua mambo na lazima akuulize wewe umuelezee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akienda akikuuliza hii ni nini, umwambie ni kitabu, lazima anakuuliza inaitwa kitabu kwa nini? Akuulizi kwa sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka kujua zaidi. Na wewe uko pale kama coach, lazima umuelezee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wangu juzi, si tulikuwa na mazishi ya maito yake, na alikuwa anajua kile kinaendelea, lakini haulizi. Lakini kumbe maswali ni mimi imegojea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tulienda na alikuwa anafuatana na mimi sana. Wakati ambapo tulishikana, akakuja akaniambia, sasa kwa nini tumeweka maito, anamtaka maito. Kwa nini tumeweka maito kwa mchanga? Bwana Yesu asifiwe. Sasa uanze kumuelezea kwa sababu amekufa. Kukufa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Umuelezee. Sasa atarudi lini? Na maswali yanakuwa magumu. Sasa na mimi unajua sisi najua nafikiria kitu namuelezea tu hivyo anashika. Kumbe ile namuelezea ana saa hiyo jue kompyuta yake iko empty. Na saa hiyo imeanza kufeed. Ndio ina feed mambo. Sasa mimi nikajifanya ati naelewa sana, nikamuelezea sasa Maito amekufa na wale watu wamekufa wamegojea tarumbeta iliye ndio wafufuke tuwaone. We Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wacha akitoka shule, watu wa viazi ni walio hao, unajua vile wanapulizaga hizi vuvuzela. Alikuja mbio akaniambia twende, Maito amefufuka, vuvuzela imepulizwa, wako pale wanapuliza. Sasa unajua ni kibarua kingine kumuelezea, sio hiyo, kwa sababu hata mimi ile kitabu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa hapa tuko na kitu, lazima tukae tuking'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima usimame umuelezee vizuri. Sasa nikaanza kumuelezea sio hiyo, hiyo itapigwa, itapulizwa na Yesu. Yesu ni nani? Sasa na ndio maana nafikiri kanisa hapa tutatafuta screen ili mambo kama ni kufunza watoto. Watoto lazima uwafunze ukiwaonyesha ni nini unawafunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao huwezi waambia ati Biblia inasema, lazima kama ni Yesu. Hata sisi tumelelewa hivyo. Kuna sinema zilikuwa zinaletwa zilikuwa zinaitwa watoto kaeni chini. Watoto kaeni chini. Na hapo ndio ulikuwa unaona kama ni ya Musa mnakuja mnaelezewa, na kama ni mambo ya Musa inatakana ingie kabisa, iko pale, mnaonyeshwa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hiyo swali hata wa leo bado naijibu na uzangu, Maito atarudi lini? Na tarumbeta hiyo iliniambia, kwa sababu iliniambia sio ile ingine, hiyo ingine ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mama akaenda na mtoto, ni walika hiyo tu, ni wa kukochiwa. Akaenda na mtoto soko. Na unajua nimemwambia hawa watoto wanakuwa na maswali mengi sana. Akaenda kumuuliza hii ni nini? Si wakienda kununua hii ni nini? Hii ni nini? Mamake akaenda kumuelezea, lakini akafika mahali akachoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakinunua mahali walikuwa wananunua nduma. Akamuuliza na hii ni nini? Badala ya mama amuelezee vizuri hii ni nduma, Inakuanga wapi? Inakulangwa nini? Akamwambia ni nyukwa. Bwana Yesu asifiwe. Si amekasirika, si amechoka. Inaitwa nyukwa. Mtoto naye hana haja, si anajua imeitwa hivyo. Akajua hiyo inaitwa nyukwa na hiyo akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda nyumbani. Wakati walienda nyumbani, hii ilikuwa ya kula hii asubuhi nyingine. Wakati walikuwa wanakula pale, ikipikwa naye mtoto si unajua ni wa kucheza cheza hivi, akaitwa na baba yake, akaulizwa mamako ako wapi? Anapika nyukwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto ameongea vibaya ama hajaongea vibaya? Ameongea vibaya ama hajaongea vibaya? Mtoto hajaongea vibaya, amesema ukweli, kwa sababu si alifunzwa hivyo. Kwa hivyo ndio maana hawa watoto lazima tuwalee na njia ile inafaa. Ukiwa coach lazima usimame pale kama coach. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa coach tuingie hawa wengine ndio tunaita teens, kutoka class 6 mpaka form 4 ama mpaka hapo form 4. Hao nao wanataka advice. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni kwa advice. Unawaambia hii maisha haitaki hivi, lazima ukae hivi ndio masiku yako ya usoni ukue hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unamguide kwa njia ile inafaa, unamuonyesha ni vizuri kusoma, unamuadvise ni vizuri kusoma, ni vizuri kujifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwingine, unajua hawa watu wanakuwa na wafanyikazi, yeye unajua hajawahi pika, au wameoana, mzee kijana hajawahi pika, msichana hajawahi pika, wale wanakuwa na wafanyikazi wao ni kuletewa chakula. Sasa wakati waliona lazima wangepika, kwa sababu sasa hakuna kula, hakuna wa kuwapikia. Sasa lazima umekutana na familia, sasa umekuwa familia, lazima tukule. Sasa huyu msichana kwa sababu hajawahi, wakaona wakule ugali, hawajai pika. Sasa yeye anaonanga maji inawekwa uga, inapikwa uga inakuwa sawa. Sasa alienda akachukua maji baridi, akaweka ugali, akaweka uga, ati apike ugali. Hiyo kweli itakuwa ugali? Kwa sababu hakupata mtu hawajapata watu wa kuwa advice. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima mtoto wako hata kama uko na mfanyikazi, muonyeshe kazi nyingine ni vizuri kujifanyia. Kufua lazima ujifue, kwa sababu hujui usoni mwako. Saa hii mimi kama mzazi wako hujui kesho nitakuwa wapi. Unaweza kosa huu mfanyikazi, hii kazi lazima ifanywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tufunze watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kitengo cha mwisho ni hao sasa, ako university, ameolewa, lazima ukuwe counselor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo sio kukuta ati ni kijana, si kuna vile wameongea na bibi yake. Sasa kama tuseme wameongea, tukifika nyumbani tutakwambia tutayarisha mtoto na wewe utengeneze kachai ndio tukuje, kwa sababu tumetoka ka ndaye. Ukienda pale kama mzazi, ukienda kuwatembelea unaweza ai kama uko warogirwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umekaliwa hivi? Sasa ulioa ukaliwe hivi, unaenda kupika chai, umeoa na baba yako kwa kitchen. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuende kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate njia ile. Kama mzazi, lazima nikuwe commander, lazima nikuwe coach, lazima nikuwe advisor na lazima nikuwe counselor. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne. Na masaa imesonga, hatutamaliza hii, tutakuja kumaliza siku nyingine. Turudi mahali tulikuwa, mambo ambayo ama kale kamsumari, kale kamfuko tumeweka kwa kamsumari.
Hujawahi kiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaweza kuwa ya kwamba ni kamfuko ambapo umeweka pale kananuka, kanaweza kosa kufanya Mungu akukaribie. Ni kitu ambacho unaweza kuwa una maombi unaomba na Mungu akose kukujibia kwa sababu ya dhambi ambazo hujawahi. Kwa hivyo ni vizuri kukiri dhambi zako, na hiyo ukienda katika kitabu cha Zaburi 66 hapo mstari wa 18. Wacha nimalizie na hii kwa sababu ya wakati. Najua sasa watu njaa najua sasa, najua masaa ikifika hapa hata watu ukisida ukiwaambia nini hakuna kitu wanasikiaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama mambo ilikuwa mengi, lazima tujaribu kukatakata ndio tuweze kupelekana. Kutumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 14:4. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanajifanya ati wanapenda Mungu sana, lakini hata akiwa pale kwa biashara yake kuna kamiungu kengine ameficha pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasemaga ni Mungu mwenye ako na wivu, kwa sababu hawezi kubali kutumikia Mungu mwingine, utumikie Mungu mwingine ukisema unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utumikie Mungu mmoja, lazima utumikie Mungu ule wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko tumiungu twingine kwa kuweka kwa biashara yako, sijui kwenda kufanya nini, lazima tuache. Bwana Yesu asifiwe, ndio Mungu aweze kutusikia. Kama unaomba miungu mingine, enda kwa hiyo na mambo yako yote uende ikufue, ikumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni huyu Mungu mwingine amesema hii mambo hii tuachane na hii, wacha tuende na hii, wacheni tufanye vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacheni mwambie, tunafanya kazi kubwa sana. Hii kanisa imetoka mbali. Kuna watu wamepitia gharama ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepitia kwa ile kwaya mnaonaga hapa, wamepitia gharama kutoa pesa, masaa yao na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile gharama imepitiwa na ile Sunday school mnaonaga hapa, kwa sababu hata kupatikana Sunday na hao walimu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usikae kama Balaam. Bwana Yesu asifiwe. Wakutaka ukiona tu mahali ati, kwa sababu Bwana tu wana wa Israeli tu hivi. Kwanza mpaka ukienda pale hiyo siku ukienda pale 29 hapo mwisho, ukienda kumalizia pale utaona mpaka hatoseki na ile gharama anaenda, anatoka hapo, si tuliona alichinja ng'ombe 7, akaona bado hawajalaaniwa, wamebarikiwa, akatoka hapo akaenda akatoa zingine 7, akampeleka kwa kamsitu mahali ambapo alikuwa anaambia Balak angalie kama anaona wana wa Israeli vizuri. Na wakati alikaa pale akawaambia sasa walaani, akatoa tena ng'ombe 7, mbuzi 7, na akaambiwa kaa hapo niende niulize Mungu. Bwana asifiwe. Hakutosheka hata wakati walibarikiwa, anaambiwa wamebarikiwa, akaenda mara ya tatu. Kwa hivyo alichinja ng'ombe 21 na mbuzi 21. Na ukumbuke ya kwamba kuna ingine alikuwa amechinja ya kwanza, ile alikuwa amechinjia Balak. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alaani wana wa Israeli. Akapeleka Balak. Balak akapelekwa kwa kamlima. Sasa akaambiwa, si unaona vizuri? Kwa sababu saa hii wacha nikwambie, kuna mtu ambaye ako na wivu kwa biashara yako na hakuna kitu anafanyika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kukuletea customer, hakuna kitu amewahi kukufanyia, lakini ako na wivu, afadhali aende gharama ya kumalizia biashara yako iko tu kule. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama umejuana na Mungu, kama umeondoa hayo mambo tumesema, hata afanye nini, wewe unafaa tu kutulia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata usitake kujua ni nini kinaendelea na huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anatuangalia. Mungu yeye ndiye macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli hakuna kitu walikuwa wanajua. Hawakuwa wanajua kama kuna gharama.
Balaam anaenda kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja kujua ya kwamba kumbe wale Mungu amebariki hawawezi laaniwa, kwa sababu mara ya mwisho alikuja akasema, hapana, hata usiwalaani na usiwabariki, wacha wakae vile walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi msilaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atasema msilaaniwe na msibarikiwe, wacha mkae vile mlikuwa mmekaa, kwa sababu Mungu amewabariki, lazima mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mbarikiwe, lazima mpate mazao, lazima mpate baraka, kwa sababu Mungu tayari amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame tumalizie na wimbo ambao uko katika wimbo namba 71. Na kutoka hapo mchungaji utachukua na Mungu atawabariki. Bwana